Sasa kwa mfano jambo hili limetokea, ninyi wote mmekuja majirani, ni jambo la upendo. Pasingekuwa na upendo msingekuja, mngesema ah, acha abaki mwenyewe bwana. Acha abaki mwenyewe. Hii ni swala la upendo. Lakini sasa wakati huo, kwa sababu ni swala la upendo, Yesu anatuambia kwamba siku moja tutapita katika hii dunia. Anasema yeye ameenda kuandaa makao kule mbinguni. Sasa kama ameenda kutuandalia makao kule mbinguni, maana yake sisi wote tutalala. Wote tutalala, hakuna mtu atalala. Yaani kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu lazima atalala. Sasa wakati huo tutakapolala, sisi tutakuwa kwenye hali gani? Kwa mfano dada yetu amepata changamoto hii, mimi naweza nikasema ni kusudi la Mungu pia, kwa sababu kila mwanadamu anayezaliwa Mungu anajua kwamba ataishi miaka mingapi. Yaani mwingine Mungu anaona basi sitimia hata miezi 9, huo mwisho wake hapo. Mwingine Mungu anaona acha huyu aishie miezi 2, huo mwisho wake hapo. Huyo kiumbe wala asije duniani kabisa, kwa sababu yamkini atakuja kuteseka, atapitia magumu. Mwingine anasema acha, Mungu anasema acha huyu aishie miezi 4, miezi 6, miezi 7, hakuna kufika miezi 9. Mwingine ile anazaliwa miezi 9 anapitiliza katika dunia kabisa. Mwingine anafikisha miezi 9 anazaliwa, lakini taabu anayokutana nayo mpaka mtoto anafikisha miaka 2 au 3, ni mtoto hajielewi, hajitambui. Huo ni mpango wa Mungu. Sasa anasema, anatukumbusha kwamba tunapoishi sisi wakati huu sasa tumekuja hapa tuendelee kutafakari kama huyu kiumbe ambao hata miezi 9 bado haijafika amepita, je, sisi ni bora kuliko yeye? Sisi ni bora kuliko huyu kiumbe ambao sasa hivi tunaenda kumpitisha pale? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anataka kupitia tukio hili tujiulize na tujitafakari, tunamwamini Mungu kwa kiwango gani? Na kama tunamwamini Mungu, je, tuna matarajio siku moja tutaenda mbinguni? Lakini pia tunaishi katika ulimwengu na dunia ambayo ina mambo mengi sana. Juzi hapa nilisema, kuna mfano nilitoa pale, nikasema lazima tuishi namna ya kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu. Nikasema tunaishi katika ulimwengu ambao leo hii mtu akigombana na jirani yake, yani mpaka mdogo mpaka, yani nusu hatua, nusu hatua, watu wanashikania, kila mtu anashika panga, nusu hatua. Lakini ile nusu hatua, kumbuka una shamba kubwa, si ndio? Una mashamba makubwa. Siku naondoka, siku naondoka, tunaenda kwenye 6 kwa 3 pale, wala ile hatua haitakusaidia, haitanisaidia. Kwa maana yake nini? Lazima tuishi kama ambavyo Mungu alikusudia tuishi. Mungu anataka tuishi kwa upendo. Yaani hii dunia tu light tungeishi kwa upendo, mimi nawaambia tungefurahi, ingekuwa paradiso ndogo. Kwa sababu mimi nikiwa na shida ya nyama, rafiki yangu hapa na mbuzi ananipa, yeye akiwa na shida ya mahindi nampa, mwingine akiwa na shida na hela anapewa bure. Unafikiri tungeishi dunia leo hii? Mtu anaweza akalala njaa, jirani yake ana gunia 10, ana gunia 30, hawezi kumsaidia hata kilo moja. Alafu tunasema sisi ni matajiri. Lakini tajiri, kumbuka, siku unaondoka, siku unaondoka, mimi nakuhakikishia na kuambia hivi, wale ndugu waliobaki watasachi makoti yako yote, kama kuna yeye imebaki, watasachi. Sasa unajiuliza, hela nilitesekea nini? Nilihangaikia nini? Kwa hiyo ndugu zangu, tuhakikishe swala la upendo tunaliweka kipaumbele, lakini tumwamini Yesu kwamba ameenda kutuandalia makao, na siku moja Yesu Kristo mahali atakapokuwepo na sisi tutakuwepo.